USIOGOPE KUSEMWA. Kila binadamu anasemwa, Mungu naye pia anasemwa, shetani anasemwa, mawe yanasemwa. Ukiogopa kusemwa huwezi kufanikiwa kwa lolote, kwa sababu kila utakachokuwa unafikiria kufanya utaanza kuwaza sijui watanisemaje. Uoga ni dhambi. Hata Mungu mwenyewe amekataa watu kuogopa. Tena anasema waoga hawawezi kuingia mbinguni. Ina maana ukiogopa huwezi kuwa na mafanikio. Iko kazi iko sehemu fulani, lakini unaogopa. Kuna nafasi iko wapi, lakini unaogopa. Una pesa nyingi, unaogopa kujenga kwamba utauawa. Mwisho unakufa na pesa zako nazo pia zinakufa na zinaliwa na watu wengine. Yako mambo mema mengi unaweza kusaidia watu, lakini unaogopa namna gani unaweza kusema. Tambua kwamba bila kusemwa huwezi kufanikiwa. Ukisema kwa mambo mema, basi utaendelea kufanya mema zaidi, na ukisema kwa jambo baya, basi utajirekebisha na utafanya jambo jema zaidi, na hata waliokuwa wanakuona zamani kwa tabia yako mbovu watakuona umekuwa mtu mpya. Hivyo siku zote endelea kuwaza kusonga mbele, usiwatazame walioko nyuma yako, pengine wameshindwa. Sasa wewe usiwe kama wao walioshindwa, hebu endelea na wale walioshinda. Watu wote walioshinda na kufanikiwa wamesemwa sana. Tena wakati mwingine unaweza ukasemwa kwa mazuri yako, watu hawakusema vibaya, lakini usiwatazame wao, angalia kile wewe unachokifanya. Utasemwa nyumbani, utasemwa barabarani, utasemwa sokoni, utasemwa kazini. Angalia mwenendo wako. Yawezekana wewe ndio unasema kwa sababu una tabia mbaya, wewe ndio unasema kwa sababu kuna kitu kizuri unakifanya. Sasa watu wanaona wanaumia, ndio maana wanakusema. Usiogope kusemwa.